Sasa mkwe, unajua nini?
Hapana baba.
Hapana, sikiliza. Mimi si nimemtuma, ameenda mbali, ameenda stendi kule, amefuata mzigo kwenye mabasi. Unaona? Sasa wewe sio na wasiwasi.
Baba hapana, anaweza akawa anarudi.
Akija kurudi Hamna, hamna, hawezi kurudi. Hamna nini? Usihofu, kwani unaogopa nini?
Hapana baba.
Ndio maana nikaja huku mimi, nikuja kwa tufanye ile nimtuma stendi, hawezi kurudi haraka. Mpaka achukue mizigo kwenye mabasi, mpaka aje apeleke mizigo mpaka nyumbani. Unajua mimi ameniacha nyumbani. Alivyoenda ile stendi nikaja huku.
Anaweza akawa anarudi.
Yaani mara hii sasa hivi ni kama anakaribia kufika stendi, bado basi halijaja. Nimemtuma mimi. Yule ni mwanangu, usihofu. Usihofu.
Baba hapana, mimi sitaki, hapana baba, anaweza akawa anarudi.
Hamna.
Namheshimu mume wangu, hapana.
Unamheshimu, mimi si mwanangu.
Ndio.
Kumbuka mimi alipokuwa wewe, mimi ndio nilitoa mahari.
Najua ndio baba,
Nilitoa mahari. Kwa hiyo mahari hizi mimi siwezi kukubali ulivyo mzuri hivi. Yeye ale peke yake, mimi sioni. Naomba kidogo. Sasa nitaronyono yani. Usihofu yani.
Umeenda huko baba bwana. Yaani baba mkwe wangu je. Hamna baba yangu.
Usihofu, usihofu. Usihofu mkamwana.
Hapana baba.
Wewe sikiliza, mbegu yangu mimi ni mbegu nzuri.
Naogopa.
Nikupa mimba, alafu mtoto atakuwa ni wa kwenu. Alafu nachukua mbegu nzuri ya kwangu. Hebu angalia nilivyo. Angalia mwili. Angalia nilivyo. Unafikiri nimezeeka? Kijana mzuri mzuri mzuri. Hey! Basi bwana, basi kubali basi.
Hamna, hapana.
Kubali wewe. Usihofu. Usihofu. Na mimi
Hapana.
kabisa yani huwezi kurudi sasa hivi. Unajua nini? Mimi nikubalie. Itapita. Najua natamani kufanya hivi. Kununulia hata ukiniambia nikununulie gari. Fanya. Unaogopa nini? Usihofu.
Yeye namheshimu sana mume wangu.
Sawa, unajua. Kwa hiyo unafikiri nakuoa kusema kwamba nakuoa kwako. Unajua wewe mzuri. Yaani macho yako nikiangalia macho yako kama vile wewe hujaumba. Hivi wewe uliumba ulitengeneza? Hapana. Unajua na wajua nini? Hivi wewe hivi ulivyo unamfuata mama yako bibi yako? Yaani alikuwa mzuri kama wewe kweli. Unajua mtoto mzuri wewe, mwanangu alichagua kwa kweli. Basi fanye.
Hapana.
Fanya basi mama.
Siwezi kufanya.
Unaogopa nini?
Mungu anaweza akawa anarudi.
Hawezi kurudi sasa hivi nakwambia.
Hapana baba.
Wewe acha tu bwana, tufanye bwana. Unanipotezea mengi. Nakununulia hata ile simu. Simu kubwa ile ya kukumi hivi mfanye.
Ninayo, kwani wewe unaje nayo?
Ile simu ulionayo? Nakununua ile kubwa zaidi. Ya nani? Wewe mtoto mzuri wewe. Bwana, unajua wewe mzuri. Ukiangalia macho yako, mimi naumia huko. Yaani moyo umekufa gani? Nikikwambia umeme umekata kabisa. Mama yangu kuniangalia ni heri nikalala bila kula. Wewe.
Hapana, Baba nikwambie kitu.
Kubali basi.
Unaweza akatukuta mume wangu.
Mimi bwana mume wako hapana. Mume wako nakwambia, yaani sasa hivi ameshaenda stendi, yuko mbali.
Huwa anawahi kurudi yeye, muda hii huwa yuko nyumbani.
Atakuta tumeshamaliza.
Hapana baba yangu, mimi sitaki.
Mwanangu, hivi unakataa nini? Hebu nikubali. Basi nitakupa chochote utakachohitaji. Unajua? Mambo mazuri, eh? Nitakutafutia kitu kizuri. Mimi hata uniambie gari nitakuja kununua. Naomba basi tushiriki.
Hapana.
Shiriki basi, yani tushiriki. Hebu gusa hapa basi kwenye kifua changu. Niguse kidogo.
Wewe ni baba mkwe wangu je?
Mamako?
Wewe ni baba mkwe wangu.
Najua hivyo. Kwani kuna nini?
Hapana babangu.
Mimi si mwanaume. Alafu hebu nikwambie sasa.
Kwanza utoke ndani. Baba.
Unajua mimi ameniacha kwangu. Kaenda stendi mpaka basi lije apokee mzigo aurudishe nyumbani. Bado mimi sijatoka. Kwa tumeshamaliza. Wewe vipi basi?
Baba hamna bana, mimi sitaki.
Unahofu nini? Unajua niwazia nini sasa hivi? Nataka sijui kuchukulia hata vile kugusa kugusa hivi.
Kwa hiyo wewe hujawahi kuona simu yangu? Mimi nilikuwa sitaki simu yangu.
Simu nitakayo kununulia itakuwa inazidi hiyo.
Hujawahi kuona?
Au unataka kitu gani?
Alafu mume wangu akiniuliza ni simu iko.
Utamwambia nimekopa.
Wewe.
Eh, mambo ya jamaa alikuwa anapita hapa mzungu, kwamba mzungu alikuwa na nywele ndefu nyeupe hivi, macho inafanya hivi.
Nakwambia yule Mswahili yule naanzaje kumdanganya?
Kapita hapa kadondosha. Na mimi nikaokota simu hiyo.
Nimekosa wa kudanganya.
Anadanganyika yule, na mimi nitakutetea.
Ah.
Yesu bwana. Kubali. Kubali bwana.
Mwache basi, acha baba bwana, baba hapana, hapana baba. Hapana baba yangu.
Kwa nini?
Hapana. Huyu ni baba mkwe wangu.
Hata kama kwani ina maana wewe unafikiri baba mkwe, mimi nikilala na wewe baba mkwe unageuka unakuwa ugonjwa kwamba nimekuambukiza.
Sitaki.
Baba mkwe nabaki nao mimi na wewe unabaki mkamwani. Sasa mambo yanaharibika huko. Tunatafutana vitu. Unajua tena. Kwa hiyo usihofu.
Alafu mama, siku mama asijue.
Mama, atajuaje? Humo ndani tuko wawili. Yeye atajuaje mama? Kwani yeye mganga wa kienyeji?
Mama mume wangu.
Mume wako naye atajuaje? Tunamaliza sasa hivi naondoka.
Hapana baba bwana.
Bwana basi wewe.
Hapana baba.
Sasa wewe unajua mimi kwako nani mama? Mwanangu, umesharudi? Mbona umewahi hivyo? Mzigo umeupata?
Nisikilize wenzee, niliziona nyendo zako tokea mapema. Kwa muda mrefu nimeona ukiwa umeanzisha urafiki na mimi ambao hauelezeki ni kwa nini. Sawa, ni baba yangu mzazi, lakini umekuwa ukinitembelea mara kwa mara, mara nyingi huwa hutoi taarifa ni kwamba unakuja kwangu. Nikazishtukia nyendo zako. Hebu nisikilize nikwambie baba, hata siku moja, hata siku moja, narudia tena, hata siku moja, nyoka amzai mamba. Sasa nisikilize mzee, uhuni ulionao ndio nilionao. Hauna mzigo wowote unaotoka nje ya mkoa ambao nilitakiwa kupokea stendi, bali uliona unitoe nyumbani uniagize mbali ili upate nafasi ya kutoka kwako, umwache mama yangu, umwache mkeo na uje. Ili uliniagiza makusudi, ukijua muda naotoka hapa kwenda mpaka kule mpaka narudi hapa, utakuwa ushamaliza kazi yako kufanya ngono na mpenzi wangu. Okay, labda naweza nikawa na kuvunjia heshima. Chukua mke, ondoka naye, kamuongeze na mama mzazi, huyo tayari ni mama yangu.
Hapana. Hapana mwanangu.
Hivyo basi mchukue mkeo, kamuongeze na mama yangu, uwe na wake wawili. Mimi nitabaki kuwa single. I'm single boy.
Hapana. Sikiliza mwanangu, nikwambie kwamba naomba unisamehe kwanza.
Nikusamee nini? Nakwambia nenda na mkeo nyumbani kwao,
Hapana. Sikiliza.
kamuunganishe huyu na mama yangu. Oa mke wa pili, sio nampenda?
Hapana. Sikiliza mwanangu. Najua wewe ni mwanangu kwanza. Pili, aibu yako ndio aibu yangu, aibu ya mama yako, aibu ya mke wako ndani, kwa sababu yakitoka nje, yani aibu itakuwa yako, yangu, ya mama yako, ni aibu ya mke wako na mama yako. Sasa naomba mambo yaishie ndani. Ninachokuomba ni kwamba msamehe mke wako. Kweli tulikuwa tujafanya na sijawahi kufanya naye, ila leo nimepitiwa tu mwanangu, naomba unisamehe. Nakumbuka ukinisamehe mke wako mwanangu, mwanangu, chochote utakachohitaji kwangu nitakupatia. Naomba uishi na mke wako, naomba uishi na mke wako mwanangu, nisamehe.
Okay.
Ah, samahani. Nimekuwa sio mtoto mzuri eh? Sina adabu eh? Shikamoo mama. Dakika 10. Dakika 10. Tayari ushaingiza mwanaume ndani ya chumba changu, tena baba yangu mzazi. Uko uchi hivi. Nikusamehe, haujafanya chochote ndani ya chumba changu na baba yangu, huko huchi, baba yuko huchi, unaniambia nisamehe baba yangu, sijafanya chochote. Seriously, ndio unanikuta na mama yako mzazi ndani ya chumba, alafu nakwambia sijafanya chochote. Ah, mimi ni lofa sana eh? Mimi bwege like rubbish me. Mimi matapishi ni mwanaume bwege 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 sana, lofa lofa sana eh?
Naomba unisamehe.
Okay, labda nifeel kwamba namna kwa maneno aliokuwa anazungumza baba kwamba ibaki kuwa aibu ya familia, sawa, inabaki kuwa siri ya familia. Kwa kuitaje mama, niishi kwenye maneno ya baba kwamba nisipokusamehe itakuwa ni aibu ya familia, itakuwa ni aibu ya ukoo. Au nimsikilize Feruza ananiambia nikimharibia boss kwamba ishi wapi watoto akikasirika, nimejenga kwenye shamba la urithi. Niachie!